Alright, leo tutazungumzia kuhusu matumizi ya ardhi, vifungu vya matumizi ya ardhi kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007, kifungu cha 77 kimempa nguvu waziri mwenye dhamana kutunga kanuni ambazo zitasaidia kutekeleza sheria hii ya mipango miji. Na kwa mujibu wa sheria hiyo kifungu cha 77 kikazalisha sasa hii kanuni ya vifungu vya matumizi ya ardhi, kanuni namba 91 ya mwaka 2018. Kwa mujibu wa kanuni hii basi imeainisha makundi mbalimbali ya matumizi ya ardhi ambayo sasa ndiyo yanatawala shughuli zetu zote za kila siku katika ardhi. Kwa kila matumizi unayoyafanya kwenye hiyo ardhi yako hapo, basi kifungu chake cha matumizi kipo kwa mujibu wa hii kanuni namba 91. Sasa tukianza kuangalia kundi la kwanza linaitwa Use Group A. Hii Use Group A ni matumizi ya makazi, tunasema dwelling houses, kwa ajili ya majengo ya kuishi. Na majengo haya ya kuishi yaliyoainishwa katika kundi A ni makazi ya familia moja, tunasema single dwelling house. Single dwelling house. Kwa hiyo unapojenga jengo la kukaa familia moja au la kuishi familia moja labda na servant quarter, hiyo inakuwa ni matumizi ya ardhi ya kundi A. Ukija kundi B, of course makundi yako mengi sana, yani yako mengi sana. Kwa mfano kuna B, kuna C, unaenda mpaka kundi la mwisho ni kundi la mwisho ni kundi Y. Unaweza ukaona kwa makundi ya matumizi ya ardhi yako mengi, almost kila matumizi unayoyajua basi kuna kifungu chake kimewekwa hapa kwa mujibu wa hii kanuni inayotokana na sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007. Sasa tuangalie kundi B. Tumeshaona kundi A ndilo linalohusu watu wengi ambalo linaitwa dwelling houses. Dwelling ni sehemu ya kuishi, yani jengo tu la kuishi familia moja, sio zaidi ya familia moja. Kwa hiyo inapokuwa tu ni jengo la familia moja, na ndio asilimia 80 ya makazi ni makazi ya familia moja. Kwa hiyo kama mtu una hati, utakuta hati yako hapo imeandikwa ile sehemu ya masharti ya uendelezaji ya kwenye kipengele cha matumizi pale wameandika use group A alafu mabano A and C. Hiyo ina maana ni makazi ya kawaida kabisa, single dwelling unit. Ukija kundi B, kundi B linaitwa residential building other than dwelling houses, kwamba ni zaidi ya makazi ya familia moja. Ha? Hapa ndo utakutana na vifungu vya apartment, vifungu vya housing estate, vifungu vya nasema residential accommodation over or attached to shops, tunasema makazi na biashara. Hilo ni kundi B la matumizi ya ardhi. Kwa kama wewe hati yako ulipewa masharti ya uendelezaji wa kundi A, tafsiri yake ni kwamba huwezi kufanya uendelezaji wa kundi B, na ili ufanye uendelezaji wa kundi B maana yake inabidi uombe mabadiliko ya masharti ya uendelezaji. Vivyo hivyo ukija kundi C tunasema ni special residential building. Hapa kwenye special residential tunasema makazi maalum special. Utakutana na matumizi kama ya hostel, matumizi kama ya guest house, matumizi kama ya hotel, lodge, rest house, matumizi kama ya zile hostel za wanafunzi, hostel za vyuo zinaingia katika hili kundi linaloitwa special residential. Ni makazi lakini ni makazi special. Unapozungumzia hostel ni special residential ama hizi tunaziita Zile kota za askari zile pia zinaingia kwenye hili kundi la special residential building. Hilo ni kundi C. Kwa kama uko kundi B, obviously huwezi kujenga matumizi ya kundi C mpaka uwe na matumizi ya kundi hilo. Vivyo hivyo ukija kundi dada, ni kundi sasa linalozungumzia maduka. Kwa mfano matumizi ya migahawa, matumizi ya saluni, matumizi ya workshop mbalimbali tunaziita incidental workshop, na maduka kwa ujumla wake, supermarket, shopping center, hizi zinaangukia kwenye kundi la matumizi ya ardhi linaloitwa shops. Kwa kama kwenye hati yako umepewa sasa kifungu kinachoitwa D kikawekwa hapo na hizo herufi ndogo ndogo labda D D au DA, tafsiri yake wewe unatakiwa ufanye uendelezaji. Kwa mfano kama ni DA basi ufanye uendelezaji wa mgahawa, hicho kiwanja ukiendeleze kwa matumizi ya mgahawa. Au kama umepewa labda DJ, DJ ni matumizi ya shopping center and shopping malls. Kwa maduka mengi mengi yako kwenye kiwanja kimoja. Okay? Haya, ukija kuna kifungu kingine, use group nyingine ambayo inaitwa ni special retail service and trade. Hapo utakutana na matumizi kama ya mabucha, matumizi ya hizi tunasema supermarket au haya masoko ya wazi, unaona. Haya, ukija kundi F, kundi F linazungumzia ni matumizi ya mafuta, fuel service station. Kwa matumizi yoyote yanayo relate na utumiaji wa mafuta, gesi, basi ni kundi moja hilo linaloitwa kundi F. Hapo utakutana na matumizi ya vifungu vya petrol station au kama ni fuel service au ni liquid gas au ni car wash au ni fire station. Kwa hili ni kundi moja linakuwa na hivyo vifungu vinavyoendana na matumizi hayo. Lakini kundi lingine ni matumizi ya ofisi. Za ofisi pia ziko za namna mbalimbali. Kuna ofisi za umma, ofisi za serikali, lakini kuna ofisi binafsi, labda ofisi za vyama au ofisi tu za biashara za watu kawaida au ofisi za taasisi. Kwa hiyo hayo yote ni hivyo ni vifungu sasa mbalimbali vya wewe unayetaka kufanya uendelezaji. Unapoomba unaulizwa unataka kuweka ofisi ya nini, ili sasa huyu mtaalamu ajue anakupa kifungu gani. Kwa hiyo ikitokea umepewa labda sawa huko kwenye kundi la matumizi ya ofisi, lakini wewe umepewa matumizi ya kifungu A, ambapo kifungu A ni Central or Local Government Office. Maanake wewe huwezi kujenga hii, kwa hilo kundi si la kwako, ni kundi la kitaasisi. Haya, lakini tuna kundi lingine la matumizi ya ardhi ambalo tunaita use group H, na hii inajumuisha maeneo ya mjumuisho, public building and places of assembly, kama vile maeneo matumizi ya kumbi, kliniki, vituo vya afya. Haya ni maeneo ya mjumuisho, lakini klabu, library, post offices, police post, maeneo ya kuabudia, haya yako kwenye kundi moja. Lakini vile vile kuna kundi lingine la matumizi ya ardhi linaitwa Group J ambayo ni special places of assembly. Special places of assembly hapa hili ni kundi ambalo linajumuisha maeneo ya wazi, maeneo ya kwa mfano unaposema dance hall au unaposema ukumbi wa sinema, unaposema labda makumbusho, unapozungumzia maeneo ya wazi, viwanja vya michezo, hizi play field, golf course, maeneo ya makaburi, swimming pools, kuna beaches. Haya yote yanaangukia kwenye kundi moja la matumizi ya ardhi yanayoitwa special places of assembly.
Lakini kuna kundi lingine linaitwa Use Group K, na hili ni kundi linalojumuisha matumizi ya elimu. Kwa mfano vifungu vyake sasa, unakuwa na kifungu labda cha nursery school, unakuwa na kifungu cha shule ya msingi, shule ya sekondari, vyuo, college mbalimbali, university, vocational training, education center. Hizi zote ziko kwenye kundi moja la matumizi ya ardhi. Haya, lakini pia kuna kundi lingine la matumizi ya ardhi linaloitwa Use Group L. Hili linajumuisha wholesale and storage services, storage warehouse kwa maana ya magodown, matumizi yale makubwa makubwa ya yani kufanya au kuuza vitu vya jumla na magodauni yako kwenye hilo kundi linaloitwa kundi L. Lakini kuna kundi lingine ambalo linazungumzia matumizi ya viwanda inaitwa Use Group M. Kwa hiyo ukiona hati yako umepewa Use Group M, basi unajua kabisa ni viwanda. Kwa hiyo kilichobaki hapo ni kujua ni kiwanda cha namna gani. Kuna viwanda vidogo, kuna viwanda vikubwa, kuna viwanda huduma, vyote viko kwenye grupu moja linaloitwa Use Group M. Lakini pia kuna kundi lingine linaitwa Use Group N. Use Group N pia ni viwanda, lakini hivi ni viwanda maalum ama viwanda vikubwa, viwanda maalum ambavyo vina matumizi makubwa ya kemikali. Viwanda vya namna hiyo vinakuwa kwenye grupu yake pia ya matumizi. Lakini vile vile kuna kundi lingine la viwanda ambavyo havijatajwa kwenye Use Group M na Use Group N. Haya, ukimaliza hapo pia kuna kundi lingine la matumizi ya ardhi linaitwa Use Group P. Hili linajumuisha matumizi ya ardhi ya matumizi haya ya transport, yani mambo ya usafiri. Unazungumzia vituo vya mabasi, lorry park au garage, au unazungumzia railway stations, airport, bandari, bandari kavu pia. Hayo ni matumizi yako kwenye kundi moja linaloitwa Use Group P ambalo ni Transport Terminal Facilities. Lakini kuna kundi lingine la matumizi ya ardhi linaloitwa Use Group Q, na Use Group Q linahusiana na matumizi yote yanayohusiana na mambo ya communication, mawasiliano. Kwa hiyo radio or television broadcasting, electricity generating stations, fire station, solar energy plant, telecommunication towers, yale yote ni matumizi ya ardhi. Kwa hiyo usishangae unapotaka kujenga mnara mahali ukaambiwa nenda mipango miji ili wakupe kibali. Ni kwa sababu yapo matumizi ya design hiyo ambayo ili wewe uweze kuendeleza huo mnara, uweze kujenga huo mnara kwenye hicho kiwanja chako, ni lazima uwe nayo. Kama hauna, sasa inabidi ufanye utaratibu wa kuyapata haya matumizi. Lakini pia kuna kundi lingine la matumizi ya ardhi inaitwa Use Group R. Hii ni plant and animal husbandry. Tunasema ni mimea na wanyama. Hili ni kundi linalojumuisha matumizi yanayoendana na mimea na wanyama kwa maana ya kilimo mjini na ufugaji wa mjini. Kwa hiyo hii inahusisha vifungu vya matumizi yanayoendana na ulimaji wa mboga mboga, kufuga, unafuga labda mbuzi, ng'ombe, kuku, wanyama wale ambao tunawajua. Lakini vile vile ni kundi ambalo lina vifungu vya matumizi vinavyoweza kukuruhusu ukafuga na ukalima hizo mboga mboga. Haya, lakini pia Kuna kundi lingine kwa hapa inazungumzia vifungu vidogo vidogo, sijaviainisha tu vyote, lakini vipo vifungu vidogo vidogo kuweka zile zoo, garden, snake park ni matumizi hayo ya ardhi ambayo ukitaka kufanya uendelezaji lazima uwe navyo hivi vifungu viweze kukuwezesha sasa wewe uyatekeleze. Haya, kuna group nyingine, use group nyingine inaitwa use group S, na hii inazungumzia way leaves for public utility. Tunasema ile buffer zone, Kiswahili kizuri sio ni kipi, tunaita right of way. Yaani unapozungumzia kwa mfano road and road reserve, railway line, metro line, tram line, footpath, cycleway, hizi ni tunaziita ni way leave. Kwa mfano ukichukulia barabara pale pale ambapo gari zinapita tunasema ni carriageway, na ile nafasi inayobaki tunayoita road reserve ni right of way. Kwa ile ni inayo yani ina matumizi yamekuwa designated kabisa na yana vifungu yanayo use group kwa ajili ya matumizi ya namna hiyo. Lakini hata unavyoona hizi mifereji ya maji, umeona waterways, hayo ni matumizi underground utility service kama mabomba ya mafuta yale yaliyopita chini ni matumizi ya ardhi na yamekuwa defined kwa mujibu wa hii kanuni. Lakini kuna kundi lingine la matumizi ya ardhi linaloitwa use group T, na hili ni ecologically fragile land for conservation. Kwa mfano miongoni mwa vifungu vyake ni kama mikondo ya mto, mabonde, tunasema kingo za mito, milima, hills mbalimbali, volcanic craters, lakini pia na miteremko mikali. Haya yote yamekuwa defined kwa mujibu wa hii kanuni ya matumizi ya ardhi. Kwa hiyo unapoambiwa bwana huko bondeni, ni kwamba hilo eneo limekuwa defined kwa matumizi ya bonde na sio kwa matumizi ya makazi. Kwa ndio maana wakati mwingine unaambiwa huruhusiwi kufanya makazi katika eneo hilo kwa sababu halijawa designed kwa ajili ya kuweka makazi. Lakini kuna matumizi mengine kama ya use group U. Hii ni shooting range, maeneo ya kufanya nini, rifle range, shotgun shooting range. Kwa mfano maeneo ya kufanyia mazoezi ya kurusha mishale au kurusha nini, kulenga shabaha, maeneo ya kulenga shabaha yamekuwa defined pia katika muktadha wa mipango miji. Haya, tunayo pia maeneo ya tuna kundi lingine la matumizi ya ardhi linaitwa use group V, na hili linajumuisha matumizi yanayoendana na historical, nasema cultural properties, building, site and areas for preservation as heritage. Nasema maeneo ya urithi yale, vipo vifungu vya matumizi hayo. Haya, ukitoka hii use group V bado tuna use group W. Use group W inahusiana na maeneo ya uwekezaji, maeneo ya kiuchumi haya tunasema special economic development areas. Kwa hiyo maeneo ambayo ni ardhi ya akiba kwa ajili ya uchumi kama kwa mfano zile export processing zone, ni matumizi ya ardhi na yamekuwa designated kwa mujibu wa kanuni ya vifungu vya matumizi ya ardhi ya mwaka 2018. Lakini pia tuna kundi X, matumizi yaliyoko kwenye kundi X. Haya yanahusiana na matumizi ambayo tunasema ni reserve land, land acquired and reserved for urban uses. Sawa. Na kundi la mwisho ni use group Y, tunasema residue. Residue ni mabaki. Kwa kama kuna matumizi hayajaainishwa katika makundi yote yaliyotajwa Katika kanuni hii, basi yataangukia kwenye haya matumizi yanayoitwa residual. Kwa mfano public lavatories, prison, umeona, detention for mentally defective person, kwa mfano, mifano ya namna hiyo. Sasa ni muhimu sana ukajua uendelezaji unaofanya katika kiwanja chako, hayo matumizi unayo, kwa sababu hayo matumizi ndio masharti ya uendelezaji. Inatokea unataka kwa mfano kujenga apartment. Wewe unaona apartment ni biashara, lakini kwa muktadha wa mipango miji apartment ni kundi la matumizi ya ardhi, ni kifungu cha matumizi ya ardhi ambacho wewe utakitumia kama biashara, lakini kwa muktadha wa mipango miji ni kifungu cha matumizi ya ardhi ambacho unapaswa kuwa nacho kwenye hati yako. Kama huna, huwezi kujenga hizo apartment mpaka uwe nazo. Sasa hii kanuni pia haikuishia hapo. Imetambua kwamba kuna wakati watu watahitaji mabadiliko ya ardhi. Sasa ikitokea unahitaji mabadiliko ya matumizi ya ardhi, basi hayo mabadiliko ni muhimu yakazingatia mambo yafuatayo. Yaani mabadiliko ya ardhi unayotaka kuyafanya ni lazima yaweze kutimiza mambo kadha wa kadha ndio uweze kubadilishiwa. Kwa mfano kama mabadiliko yanalenga kuongeza thamani ya miundombinu iliyopo, basi it is inevitable, ni muhimu hayo matumizi yabadilishwe. Kwa maana gani? Sasa hivi Dar es Salaam tunaona miundombinu inayojengwa kwa kasi, miundombinu ya mwendokasi, barabara zile za mwendokasi, ule ni muundombinu mkubwa. Kwa ili ule muundombinu uwe na thamani, lazima matumizi ya ardhi yaendane na ule muundombinu. Sasa unakuta katika ile barabara kwa mfano, watu wana matumizi yale ya kawaida, tunasema makazi ya familia moja. Sasa ili huu muundombinu uwe na thamani, ni lazima sasa hawa ambao wana maeneo katika huu muundombinu wabadilishe matumizi ya haya maeneo yao ili kugrabu hiyo opportunity ya kuwepo kwa ule muundombinu. Huwezi kuwa kwenye barabara ya mwendokasi halafu una matumizi madogo. Let's say kama hivyo kujenga tu jengo la kuishi familia moja, hayo ni matumizi madogo ambayo hayaendani sasa na hizo barabara zinazojengwa. Ili yaendane, lazima sasa uupgrade matumizi yako kutoka nyumba moja, nyumba ya kuishi familia moja, kwenda kuwa apartment ili uongeze idadi ya watu. Kwa kufanya hivyo, sio tu kwamba utakuwa umeongeza thamani ya kiwanja chako, lakini pia utakuwa umeongeza thamani ya ule muundombinu kuwepo pale. Kwa ule muundombinu, hizo barabara zitakuwa sustainable kwa sababu watumiaji wataongezeka. Tuko sawa sawa. Lakini kitu kingine ambacho kinapelekea ukubaliwe kubadilisha matumizi ni kupunguza msambao wa mji. Msambao wa mji ni kama unavyoona watu yani mji unazidi kusonga mbele, mji unazidi kusonga mbele na unakuwa kwa msambao, tunasema horizontal development. Kwa kupunguza ile horizontal development, basi unalazimika kubadilisha matumizi. Horizontal development, kinachotokea ni kwamba watu wanazidi kutokomea huko nje ya mji kufanya uendelezaji, wanatoka city center, tunauacha mji huko city center. Yani una imagine ukichukulia mfano wa let's say Bagamoyo Road, umepita unaipita Morocco, unaipita Mwenge, unapita Tangi Bovu, unapita Tegeta, unapita Bunju, Mabwepande, yani unatokomea unaenda kujenga huko sijui Mapinga sijui wapi huko.
Hiyo tunasema ni urban sprawl. Watu wanasambaa huko mbali kabisa na huduma. Kwa hiyo ili kupunguza urban sprawl ni kuruhusu watu kubadilisha matumizi ya ardhi zao kutoka sasa kwenye yale ya kawaida ya single dwelling unit na kuwa apartment, ili kuruhusu watu wengi kukaa maeneo ya mjini. Lakini jambo lingine, mabadiliko hayo yalenge kufanya uwekezaji, na of course kama unajenga jengo la ghorofa huo tayari ni uwekezaji, lakini pia yanalenga kuongeza ajira, nasema create employment and income opportunities. Mipango miji, moja ya sifa ya mipango miji ni kucreate ajira. Kama nilivyosema kwenye video zilizopita, baada ya Mungu kuumba dunia anafuata mipango miji sasa kuibuni, kuipangilia vizuri na mwisho wa siku watu wote waishi in a convenient way. Sasa moja ya role kubwa ya mipango miji ni kucreate employment and income opportunity. Kumbuka mipango miji akisema na iwe shule inakuwa, akisema na iwe apartment inakuwa. Sasa au hapa pawe petrol station inakuwa hivyo. Kwa haya matumizi unayoyaona labda apartment, sijui petrol station, sijui supermarket, yanatengeneza ajira. Yani from the start ya kuanza kubadilisha, wakati wa ujenzi hizo ni ajira, wakati wa implementation jengo limeshaisha, kuna watu watakuja kufanya biashara humo. Kama ni la apartment, kuna watu watakuja wataishi hapo. Kwa hiyo unaona tumetengeneza ajira na kuongeza kipato from mipango miji point of view. Lakini pia na sababu nyingine ambayo inapelekea sasa kuwe na huo umuhimu wa kubadilisha matumizi ni kuongeza idadi ya makazi bora. Makazi bora ni makazi ambayo hizi huduma za miundombinu zinakuwepo, na maeneo mengi ya mjini ndio yana miundombinu rahisi kufikika tofauti na huko nje ya mji. Na sababu ya mwisho ni kuimprove environment, kuboresha mazingira yetu tunayoishi. Tukibadilisha matumizi, obvious tunatoka sasa kwenye hali ya kawaida tuliyoizoea na kwenda kutengeneza hali bora, hali nzuri. Nadhani kwa leo tuishie hapa. Video ijayo nitakuja kuwaeleza taratibu za kubadilisha matumizi. Unafanyaje sasa ili ubadilishe matumizi kama unahitaji kuyabadilisha? Sasa hii video hapa nilikuwa nimewekea hapa pembeni inaonyesha mji fulani Japani. Nilichukua hii video ili watazamaji wangu muweze kuenjoy view ya huko nje, uone umuhimu wa barabara. Tunapozungumzia kwamba barabara ni muhimu, yani barabara ndio tunasema ni kama moyo wa mji. Uone namna barabara zikijengwa vizuri zinavyopendezesha mji, zimepangiliwa vizuri, zinapendezesha mji, zinapendezesha majengo, unafika kwa urahisi popote unapotaka. Na sio tu barabara, miundombinu yote kwa ujumla, barabara, reli, sijui usafiri wa ndege, usafiri wa majini, kwa pamoja yanafanya makazi yetu kuwa sehemu nzuri ya kuishi. Kwa naendelea kuwasisitiza, wewe unayetaka kununua kiwanja, anza na barabara kwanza. Ujue eneo lako linafikika na barabara, lakini pia ujue kuna mpango gani hapo wa kiserikali. Kama nilivyotangulia kusema, umeona tuna matumizi mengi, makundi mbalimbali ya matumizi ya kila aina yanayotumika katika ardhi hii. Sasa usije ukanunua tu bila kujua hiyo sehemu imepangwa matumizi gani. Unaweza ukajikuta unajenga kwenye eneo, kumbe ni eneo la makaburi, limetengwa kwa ajili ya makaburi, then wewe ndio umejenga hapo. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie haya matumizi ya ardhi, lakini hata unapotaka kununua eneo basi zingatia eneo limepangwa kwa matumizi gani, zingatia panafikika na barabara. Tuanze hapo.
Tuanzie hapo kwanza.
Asante.